Sasa baada ya kwamba tayari tumesha cover store, inventory, client, supplier, tumeshajifunza kuhusu purchases, tunaingia sasa kinachofuata, hatua inayofuata ambayo ni sales. Kwa hiyo unabonyeza upande wa sales. Ukishabonyeza upande wa sales, kumbuka kwamba sales kwamba tunaenda kumuuzia ni mkulima. Sasa kuna wale wakulima ambao umewasajili mwenyewe, lakini tool ya MazaoHub kwa wale ambao ni Agro dealer VIP tunawapa paka tool ya kujua wakulima walio karibu yake na ku access wale wakulima walio karibu yake na kuwauzia. Kwa hiyo kwa hapa unachokifanya unaingia unabonyeza hapo kwenye add. Ukishabonyeza kwenye add, maana yake unaweza ukachagua mkulima ambaye umemsajili. Unaona, ukishachagua mkulima utachagua invoice date labda ni tarehe 1. Ukishachagua hapo utachagua sales type labda ni cash. Ukishatoka hapo utachagua benki labda ni NMB benki. Unaona, baada ya kumaliza hapo na unaweza ukaingiza notes na nini, shipping cost whatever. Alafu baada ya hapo sasa unakuja unabonyeza add, na hapo ndo una select bidhaa unayotaka kuuza. Kumbuke tumechagua Ninja. Kwa katika Ninja hapo naenda kuchagua kwamba Ninja nauza 20. Unaona nikichagua bei ya kuuza inaonekana moja kwa moja hapa. Naishia na add hapa. Nikisha add naweza kurudi nyuma. Unaweza nimerudi nyuma hapa, naweza nikaadd bidhaa nyingine tena nikibonyeza hapa kwenye add. Naweza nikaadd. Kwa sababu tayari nimesha add, tayari mimi nabonyeza save. Tayari nikisha save tayari nimeshamaliza kuuza. Kwa hiyo process ya kuuza unakuwa umemaliza. Unaona, sijui tunaelewana. Maana yake process nzima ya kuuza tumemaliza. Unaona? Na hichi kipengele anayekishikilia hichi kipengele na anachokifanya ni nani? Ni account. Unaweza kumpa account yule ambaye ndo anasimamia mauzo ambaye ni shopkeeper. Na hii ndo account ambayo inamruhusu shopkeeper aweze kusimamia kipengele chake cha shopkeeper. Na huu ndo muonekano baada ya kwamba umebonyeza nani, umebonyeza nani, umebonyeza save.